Ikiwa tunataka ule ushindi, na mshindi atakuwa William Samoei Ruto kwa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa wewe fikiria, usipokuwa na governor ambaye yuko kwa Kenya Kwanza, huyo governor atapiga simu mara ngapi ndio afikie huyo president? Atapiga mara ngapi ndio afikie huyo? Kwa hivyo nyinyi kama mnataka muwe na ile tunasema yule anakuwa na direct access kwa president, yule anakuwa na direct access kwa prime minister, yule anakuwa na direct access kwa serikali, na serikali itakuwa ya Kenya Kwanza. Hamwezi kuangalia pengine, lazima muangalie kwa Kenya Kwanza, kwa sababu sasa wewe ukiweka governor kutoka kwa chama ambacho hakijulikani katika taifa hii ya Kenya, wewe utakuwa umeingia wapi? Na governor kufanya kazi anahitaji MCAs, anahitaji MCAs wa chama chake. Kwa hivyo kama Agoi ni ANC na anakuwa governor, anahitaji MCAs wake, ndio county assembly. Sera zikitoka kwa president zinaingia kwa county assembly, zinaingia kwa mwananchi, inakuwa line moja ya Kenya Kwanza. Hamwezi kuingia vyama vingine hapo katikati. Tunaelewana kabisa? Na ndio hiyo pia tunasema hata kwa bunge, mimi mkiangalia kwa mkataba wetu ambao tumeweka sahihi, jukumu langu kwa serikali itakuwa sasa kusimamia mambo yote ya kiserikali. Yaani mimi ndio nitakuwa nikiendesha mambo ya serikali. Sasa mimi nawauliza, mnataka mimi niendeshe mambo ya serikali na hamjanipatia hata watu wangu kidogo kutoka kwa kaunti yetu?